Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kazi yangu niliyopewa ni kumkaribisha mufti wetu, Sheikh mkuu wa Tanzania, kiongozi wetu, ili aweze kuzungumza na sisi. Mengi yamekwisha semwa kwenye jambo hili ambalo ameliasisi yeye, amelianzisha yeye, na lengo lake ni kutuondoshea mizozo na migogoro katika maeneo yetu, kwa sababu sasa watapatikana watu stahiki wa kuendesha mambo kwa namna inavyotakiwa. Kwa hiyo bila ya kupoteza wakati, Mheshimiwa Mufti, nikuombe, hadhira hii iko hapa inataka kukusikiliza kwa heshima na taadhima, karibu useme naye.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri, kijana wetu Ulega, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo, mshauri wa Mufti, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mashekhe wote wa wilaya mliohudhuria, mashekhe wa kata mliohudhuria, viongozi wa baraza mliohudhuria, mwenyekiti wa vijana Muharram Pembe, katibu wa vijana Sheikh Athman Zuberi, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, Waislamu wote mliohudhuria, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa jumuiya ya kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa jumuiya ya kina mama taifa na mkoa wa Dar es Salaam, lakini na mke wangu aliyehudhuria hapa vile vile, kina baba na kina mama, wanafunzi, walimu na mudiri wa chuo chetu hiki cha Darul Maarif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimsahau mwenyekiti, nimemkumbuka baada ya kusikia sauti yake, na mwenyekiti wa halmashauri kuu, Sheikh Khamis Said Mataka, lakini na kadhi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Kitogo, naona toka mwanzo hajatajwa yeye. Acha kusoma sana Suratul Asr utasahauliwa bwana. Nichukue fursa hii Mheshimiwa mgeni rasmi ya kukumbusha tu, kwa sababu tutategemea maneno kutoka kwako na wakati umekwenda, na kama tulivyopanga utaratibu wetu, vijana wetu wazungumze na baadaye azungumze mjumbe wa Baraza la Ulama ili tufunge shughuli. Mimi nataka nikufahamishe na kuwafahamisha watu wote kwamba makusudio ya kuanzisha Darul Maarif ni pale ilipokuwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa miaka 51 haikuwa na kitu kinachoitwa chuo cha Kiislamu cha BAKWATA ambacho kimetakhasas na mambo ya dini tu, hakuna. Na kwa sababu niko muda mrefu katika baraza, changamoto nazifahamu, nikaona katika kipindi hiki chetu tuanzishe kitu kinachoitwa Darul Maarif ili watu waweze kusoma elimu ya dini, lakini tukaiongezea na elimu hii ya secular kama ulivyosikia katika taarifa za mwanzo, pia zisomwe katika Darul Maarif. Na makusudio ni kuenea nchi nzima, kila mkoa uhakikishe kwamba una kitu kinachoitwa Darul Maarif. Kuna baadhi ya mikoa imeitikia, kuna baadhi ya mikoa bado haijaitikia mpaka sasa hivi, Kwa sababu ile tamko letu la jitambue, badilika, wacha mazoea bado hawajalielewa elewa uzuri. Ingekuwa wameelewa uzuri, ingekuwa tayari kwa miaka 5 nchi nzima ingekuwa ina Darul Maarif. Lakini Darul Maarif nadhani tunaye katibu wetu Burhani hapa kutoka Singida, kuna Darul Maarif ameniambia, na vile vile watu ambao wameitikia mapema ni watu wa Simiyu, wana Darul Maarif, na Mbeya kuna Darul Maarif tena na majengo na kila kitu, na sehemu nyingine nyingine zina Darul Maarif. Lakini makusudi yetu makubwa ni kutaka kueneza Darul Maarif nchi nzima, ili watu wasome elimu ya dini, na baraza liwe na vyuo vyake vinavyosomesha elimu ya dini ambavyo inavisimamia kama ambavyo ina juhudi kubwa kusimamia elimu ya secular. Tumetia hili jambo ili kuwe na juhudi kubwa pia kusimamia mambo ya dini, ili tutengeneze viongozi ambao watakuwa wanakwenda, viongozi wa kitarika wenye maadili, wenye akhlaq, watakaoweza kuendesha baraza baadaye katika utaratibu. Maanake mpaka sasa hivi tunakopa viongozi, tunawakopa viongozi mpaka leo, kwa sababu hatujatengeneza utaratibu hata wale viongozi tuliokuwa nao namna ya kuwanoa. Lakini Darul Maarif ndio kila kitu kitakuwa. Na tumejaribu kufanya mambo mengi katika kupitia Darul Maarif. Na hata sasa hivi mtaalamu wetu amedharurika hakuweza kufika, lakini angeeleza hapa Darul Maarif online. Kuna utaratibu pia tumeanzisha namna ya kusoma elimu zinazosomeshwa katika Darul Maarif online kupitia mtandao. Haya ni maendeleo makubwa ambayo tumeyafanya. Kama mlivyoona tumeanzisha BAKWATA Online Academy, na sasa hivi tuna BAKWATA Online University. Tunangojea mchakato mdogo tu, hivi karibuni hili jambo litakuwa limekamilika. Limekamilika kwa maana kukamilika, sio hadithi hadithi tu. Maana kuna mambo tunayazungumza hata kule kwenye mkutano mkuu na wengine wanatoka yatakuwa maneno tu. Hakuna maneno hapa. Hapa hakuna maneno, hapa tunafanya jambo linakuwa. Tumesema Darul Maarif ifunguliwe, tumeifungua. Na tunamshukuru mzee wetu, mzee Rais mstaafu mzee Ali Hassan Mwinyi. Tulimuomba aje atuzindulie Darul Maarif, akaja akatuwekea jiwe pale la uzinduzi, na Darul Maarif wakati huo huo ikaanza. Na leo nilikwenda nyumbani kwake nikazungumza naye, nikamwambia kwa sababu wakati ni mbaya, wewe usije, wewe usije. Lakini fahamu tu kwamba leo tunafanya maonyesho ya mwanzo ya Darul Maarif tangu ilipoanzishwa na wewe ulipofungua na kuweka lile jiwe la msingi la uzinduzi. Kwa hiyo hiki ni chuo kinaendelea, wala sio chuo cha hadithi, kwa sababu mimi mwenyewe sina hadithi, mimi nina jambo kusimamia jambo lazima liende na nihakikishie kwamba jambo hili linakamilika. Kwa hiyo ni juu yenu viongozi wa baraza. Nazungumza kuhusu viongozi wa baraza. Nilimwambia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba hili jambo limekosewa kidogo, hasa katika masuala ya taarifa na nini, lakini lishakuwa letu kama watu wa baraza, lazima tulifanye. Hakikisha kila shekhe wa wilaya asiyokuwa na dharura afike. Hakikisha kila shekhe wa kata asiyokuwa na dharura afike. Waambie umuhimu wa jambo hili, ni lao. Kama hawalitaki hoja niambie mwenyewe hapa tutaki. Na sisi tutajua baada hapo tutafanya nini. Tutajua baada hapo tutafanya nini. Lakini viongozi wote lazima wahakikishe kwamba jambo hili lije. Kwa hiyo nikawataja mashehe wote, Hadhrami aje, Zaila aje, mpaka nikamwambia Shekhe Ali Mkogori, bwana mwambie Zaila aje bwana. Waambie mashehe wote waje bwana, wataniona mbaya baadaye. Waje, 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 waje kwenye jambo lao bwana, hili jambo ni lao, sio langu mimi. Ni jambo lao, mimi nimelianzisha tu. Wao wanatakiwa lazima watie nguvu. Mashehe wa kata, hili jambo lenu lazima mtie nguvu. Viongozi wa baraza wote ni jambo lenu, sio kukaa nyuma. Alafu jambo inakuwa ni mufti ndio anaonekana yuko mbele tu, mbele tu. Nini bwana? Lazima muhakikishe kwamba nyinyi mtakuwa mbele. Sheikh Konseli, lazima mwe wewe si shekhe wa kata wapi? Ilala wapi tena? Alafu la shekhe wa Kariakoo yupo. Nilimpigia mpaka Sheikh Abbas Ramadhani Abbas yuko Tanga huko. Anasema Sheikh, mimi niko njiani na ninakuja. Na vijana wangu ninaojuana nao nikawapigia kwamba mje mtu jamil katika jambo hili. Hata Sheikh Walidi nimepigia simu. Bwana, jambo limekosewa lakini njoo.
Asema shekhe, nakwenda Bagamoyo lakini narudi, na nikirudi moja kwa moja nakuja katika hadhara. Kwanza niwashukuru sana kwamba nimeona karibu wote mmefika kuja kulipamba jambo lenu. Sasa ninawakabidhi kwamba hili ni jambo lenu, mlishike, msimame nalo, mjue kama mna kitu chenu. Nyinyi kwani mlikuwa na madrasa kama hii ambayo inasomesha ilmu? Mmezisikia, tumetoa kama ramzi tu watu waelewe kinachosomeshwa hapa, lakini mambo mengi tunasomesha hapa, tunasomesha na tumemweka mwalimu huyu kusimamia na wenzake anasimamia vizuri, na sisi wenyewe siku nyingine tunaingia kusomesha. Nimshukuru Sheikh Mataka, Sheikh Hamisi Said Mataka amefanya kazi kubwa sana kujitolea kuja kusomesha vile vile. Na nyinyi mashekhe wa wilaya, njooni msomeshe. Kila Sheikh Athman bin Zuberi, kila Sheikh Zailai, Sheikh wa Ilala, njooni msomeshe, si madarasa yenu. Ingia katika kipindi tu, mimi nataka kusomesha lugha hapa kidogo. Unasomesha. Mimi nitasimama na fiqh. Kuna mwanangu Ghalibu pale. Njooni msomeshe. Tuitengeneze Darul Maarif, tulete mapinduzi ya kiilmu. Tulete mapinduzi ya kiilmu. Kusomesha sisi ndio daidanu yetu, sisi ndio jambo letu. Kusomesha, ukikaa usomeshe hivi hujisikii vizuri. Alafu faida ya kusomesha, unaihuisha ile ilmu ulionayo. Mwalimu yoyote, shekhe yoyote ambaye hana kazi ya kusomesha, elimu yake imekufa. Kwa sababu ilmu inakuwa hai kwa kusomeshwa. Ilmu inakuwa hai kwa kusomesha. Kama mtu asomeshi hana chochote. Leo mtu amesoma Bulhatul I'rab mathalan, afu mshtushe tu. Kasoma anajua, lakini hasomeshi. Mwambie tumwambie kamili khabaria ikoje? Unasemaje ubeti ulio ndani ya? Hawezi kwa sababu hayuko hai. Lakini aliyokuwa hai atajua tu, wajrubi kama kunta anhu mukhbira mu'adhiban liqadrihi mukathira taqulu kam malin afadathu yadi wa kam ima'in malakat wa a'budi. Hii ni kuwa hai. Hii ni kuwa hai.
Msalieni Mtume Muhammad.
Ni kuwa hai. Sasa wewe usomeshe utakuwaje hai? Na hapa pamesomwa hapa katika maonyesho kwa kijana mmoja alisoma kuelezea kwamba ilmu ni nini? Ni uhai wa Uislamu na ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa hiyo ni shekhe maana yake ni ilmu, na ilmu maana yake ni kusomeshwa kwa ajili ya kuondoa nini? Dhulmatal jahli, ule kile kiza cha ujinga kitoke. Ndani ya Darul Maarifi vile vile kunasomeshwa ilmu hii ya secular imo, na mambo ya tehama yamo. Kwa hiyo vijana unajua mambo mengi. Yuko kijana mmoja yule katika wakati anatoa ule utangulizi wa makaribisho, nadhani mmemsikia amepiga piga ung'enge hapa. Umeona eh? Kapiga zungu hapa, watu wote mmesikia. Kuonesha kwamba Darul Maarif ina kila kitu. Hatutaki mshekhe unaulizwa Kiingereza unashindwa kujibu bwana. Abakia tu ndio ndio nimekuelewa. Oh yes yes yes. Yes gani huyu anakuambia wewe mjinga? Lazima kujua ile lugha tu kama lugha nyingine. Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine. Nyinyi mnasema Kiarabu bwana. Kiarabu lugha ngumu kweli kweli bwana. Kiarabu kuna alfabeti zile hurufu hijaia ziko 28. Katika Kizungu ziko 26. Sasa ni lugha gani iliyokuwa mbele? Katika Kiingereza kuna ufupi wa maneno tu. Dhamiri zake ni ndogo tu, wala hazina tabu. Ukitaka kumwambia mtu hiki ni kitabu chako, this is your book. Hiyo mtu mmoja. Wakiwa wawili pia unasema hivyo hivyo, this is your book. Ni mtu tuangalia wako wawili wale. Wakiwa wengi pia unasema this is your book. Lakini katika Kiarabu hakuna. Kuna matofauti, hadha kitabuk, hadha kitabukuma, hadha kitabukum, hadha kitabukunna. Ni vitu vigumu sana ukilinganisha lugha ya Kiingereza. Wanashindwaje mashekhe lugha ya Kiingereza? Haiwezekani. Kwa hiyo Darul Maarif imekuja kupambana na ugomvi huu na kuhakikisha kwamba ugomvi huu tunaumaliza, na kwa lugha mbalimbali. Kifaransa, pana walimu wa Kiingereza hapa, pana walimu wa mambo ya kompyuta, lakini pia kuna mambo ya lugha za Kifaransa, kuna lugha za Kiswahili. Lugha ya Kiswahili pia inataka kusomewa, sio kwamba lugha ya Kiswahili haisomewi. Lugha ya Kiswahili pia inasomewa. Kuna Kiswahili kikizungumzwa hapa hujui, unabakia tunasema nini? Nasema kisema maneno gani? Kuna lugha ya Kiswahili kuna maneno yake magumu na unasomeshwa pia, kinasomeshwa hapa Kiswahili. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nitakutoa tu mwelekeo kwa nini tumeanzisha Darul Maarifi. Tusingefanya kazi hii wakati mashehe, walimu, maustadhi wanasomesha huko mitaani?
Tunataka kuondoa ile kwamba BAKWATA haina chombo chake, haina madrasa hata siku moja. Mtu anieleze hapa ni nani amepata kuona madrasa ya BAKWATA hapa? Zamani ilikuwa kukifanyika shughuli yoyote Dar es Salaam, yoyote Dar es Salaam, BAKWATA inalazimika kwenda kukopa madrasa, inakwenda kuazima madrasa moja ikiitwa Damba ya Abdullahi Sanjan, kama mnaikumbuka, Magomeni. Inakuja ile madrasa inakwenda zetu kule Lumumba, Mnazi Mmoja kule, kama kuna maulidi ya kitaifa wanasoma na kasida na nini, wakitoka wale wanakwenda kama madrasa. Lakini BAKWATA haina mambo hayo. Tunataka kuondosha hiyo kitu, hakuna sasa. Lazima tusomeshe na sisi, na kila sehemu kuwe na madrasa. Kwa hiyo Darul Maarifi iwe katika mikoa, iwe katika wilaya, iwe katika kata. Huu ndio ujumbe wangu kwa mashekhe wa BAKWATA na viongozi wote wa BAKWATA, na kuwaambia kwamba msiniachie hili jambo peke yangu. BAKWATA ina ila moja, ina ila ya watu kuachia achia. Ukianzisha jambo hivi basi wengine wanasema haliwezekani hilo. Hilo bwana, sidhani kama tutakuwa na wanajihangaisha tu bwana. Utajihangaisha gani wewe umekuwa shekhe wa mawaidha tu siku zote bwana? Wewe ni shekhe wa kusomesha pia, sio shekhe wa mawaidha tu na manabiri basi. Wewe ni shekhe wa kusomesha vile vile. Na hili ni jambo lenu kama BAKWATA, ni jambo lenu hili. Sheikh Mataka nadhani unanielewa bwana. Wewe na mimi ndio tunateta juu ya swala hili mara nyingi na Sheikh Musa kwamba hili lazima jambo hili liwe. BAKWATA ina mtindo wa kuzorotesha mambo, inazorotesha sana masuala ya mambo haya. Kianzisha jambo anafanya hivi, kianzisha jambo anafanya hivi, mpaka tusome dua, tufanye nini, tutaua. Tutasoma dua tutakuja kuua watu bure tu hapa. Dua zingine tuna midomo mibaya katika dua. Tufanyeni kazi ya kuisimamia dini kupitia usomeshaji, na wasomeshaji wazuri wapo. Konseli yule msomeshaji mzuri, Athumani msomeshaji mzuri, Mama Didi msomeshaji mzuri, Zaila msomeshaji mzuri. Hakuna ambaye hasomeshi vizuri. Sheikh Isa huyo anasomesha kila siku. Wote ni wasomeshi. Kwa nini hamji katika Darul Maarif? Tutatengeneza program maalum, alafu na nyinyi mtakuwa mnashiriki inshallah, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii Darul Maarif tunainyanyua inakuwa mbele. Ninazo nafasi kama 10 za scholarship, nyingine nimezitoa kwenye Darul Maarif kuwapeleka vijana chuo cha Azhar kwenda kusoma. Wako hapa wengine wamewaona hapa, wengine wamechukua vyeti, wengine hivi watakwenda kusoma kule Azhar. Na pia kuna nafasi nyingine baada ya kupungua pungua kwa corona, Morocco. Kwa nafasi nyingine Sudani. Na nafasi nyingi. Lazima tutengeneze watu wetu sisi. Mtu ambaye tukimwambia kasome, anakwenda kusoma kule Azhar au popote kwingine, akirudi arudi BAKWATA. Sio mtu anakwenda kusomea, anapewa nafasi anakwenda kusoma, akirudi sikupelekwa na BAKWATA. Hebu tuangalie mafaili hapa. Ukiangalia faili, waliokwenda kusoma nje wote wamepitia BAKWATA wote. Hata muulize Sheikh Ali huyu. BAKWATA tu iko. Iko mafaili, faili ninalo mimi pale. Faili lote kina Jongo, sio kina nani. Wote faili nalo. Umeeleweka sio mpaka hapo eh? Lakini walikuja watu sasa, bwana BAKWATA haifanyi jambo lolote bwana BAKWATA bwana. Si ndio imesimamia pale Lumumba zamani. Haramaini ilipoanzishwa pale ndio watu walikuwa wanapata scholarship pale. Kwa Sheikh Abbas Makabul na Sheikh Muhammad Ali Al-Buhri alikuwa kama katibu. Baadaye akawa mzee Adam Nasibu. BAKWATA hiyo ndio inasimamia. Afu unakwenda kusoma unarudi unasema urongo wakati wewe ni shekhe. Ya laha min ajab. Ajabu kubwa. Ndio maana tunatengeneza chuo kama hiki, watu wanatoka katika chuo cha BAKWATA wanapelekwa. Na wale wengine ambao tunawatoa kando, maana watu wa kando hatuwezi kuacha kuwapa scholarship. Lakini lazima waje wasajiliwe kwenye Darul Maarif, kisha wanapewa scholarship wanakwenda. Kina cha mwenyewe wana mahodari wa kusomesha. Lazima mtengeneze kazi hiyo jamani. Ghalib, mfanye kazi hiyo kusomesha. Tuoneshe na sisi tunasomesha namna gani. Watu wanatuona sisi Tanzania kama hatuna elimu, kama Uislamu ukuja zamani, haukuja zamani, kuja juzi. Mimi kule Morocco nilibishana nao siku moja. Wasema Uislamu kule umekuja muda gani? Labda umekuja juzi tu hapa. Ambia bwana. Uislamu umeingia kabla mtume hajahamia Madina bwana. Ni mnataka kusema maneno gani bwana Waarabu? Mnataka kutudharau sisi bwana. Uislamu umeingia Tanzania kabla hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam ila almadinati almunawwara. Hapa ndio tarehe inasema namna hii. Na mkija tutakuonyesheni. Na watu walikuwa wanatumia umla zile currency za chapa ya Uthman ibn Affan Kule Kilwa. Tunao tarehe, mimi kuna kitabu nimeandika na tarehe kali kabisa, tatuambia nini? Afu nyinyi mmekula huku, mnakula kula tende tu huku, mnataka kusema kwamba sisi kule Uislamu umeingia juzi, umeingia juzi. Kulikuwa na wanazuoni wakubwa hata nchi za Kiarabu wakija wakiuliza masala hapa kwetu. Imetungwa vitabu kama ile Asna al-Matalib katika masala ya mambo ya mirathi. Imetungwa na mtu wetu tu, shekhe wetu, mzee wetu hapa hapa tu. Kinatumika dunia nzima. Na Sheikh Hassan bin Amir Shirazi amesherehesha Tabaraka Dhul Ula wal Kibriya, amesherehesha, haijapatikana sherehe tena duniani iliyo nzuri kama hiyo. Kaitunga Makunduchi Zanzibar. Takutuchezea bwana. Hakuna masuala ya namna hiyo. Kwa hiyo nitaka kugusia gusia tu umuhimu wa kuanzishwa Daru al-Maarif na umuhimu wake, na kwamba na nyinyi michango yenu tunaihitaji kwa ajili ya kuendeleza jambo kama hili. Mheshimiwa, nimetaka kutoa taarifa kidogo, maelezo kidogo, ili upate njia ya kuzungumza kidogo, wasia mfupi uwape Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Lakini mwisho nitoe wasia wa corona. Corona jamani ipo, lazima tuchukue tahadhari na lazima tujiepushe na zile njia ambazo zinaweza kusababisha kupata corona kama wanavyotueleza wataalamu wetu. Na si vibaya kuchanja, wala msione tabu kuchanja. Na watu wameingia woga sana kuchanja. Naambiwa ukichanja ukiweka glopu inawaka. Ya lal ajab. Ukiweka shilingi na nasa. Mimi nimechanja, lakini khiari, ukitaka uchanja, kama hutaki basi. Lakini mimi kwa khiari yangu binafsi nimeamua kuchanja. Nimeamua kuchanja kwa sababu siwezi kwenda Maka kama sikuchanja. Siwezi kwenda Umra kama sikuchanja. Siwezi kumzuru Bwana Mtume Muhammad. Sasa mimi siwezi kuacha kumzuru mzee Sheikh Muhammad, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya chanjo, haiwezekani. Lakini pia hatukuingia hivi hivi. Ma khaba man istakhar wa manadima man istashara. Mimi nimefanya istikhara. Mimi sije kwa somo hii. Da baribu kaila mala yaribu kana pale siwezi kuingia kichwa kichwa, lazima niangalie. Maana hii ni afya yangu mwenyewe binafsi. Ni miliki yangu mimi, lazima niangalie kuna nini. Tumeangalia, Mwenyezi Mungu ametuonyesha hakuna jambo, ile jambo zuri kabisa, halina tatizo. Ndio asubuhi nikachukua koti nikaingia. Tunaelewana uzuri eh? Natoka nimechanja mpaka leo wala sina chochote maskini ambacho kimenipata. Sikusikia kichwa, sikuchukua chochote. Afu namsifu mtu mmoja anaitwa Said na Hamis Mataka. Yeye hakuwa na haja istikhara wala nini, ameniambia saikolojia tu, saikolojia tu, tena saikolojia tu. Lakini katibu wangu sijui yuko wapi, wakati wa BAKWATA. Alikuwa anauliza uliza mara tatu tatu, Sheikh vipi? Umeona nini? Amba subiri asubuhi bwana. Asubuhi vipi? Imekaje? Anamuuliza kakaangu Sheikh Ali, Sheikh Ali namna gani? Inawezekana kwenda? Kama twende wewe. Tumekwenda kule. Kwa hiyo tutakuhakikishia, na hata Sheikh Hassan Chizenga nilipa kazi, na wewe fanya istikhara tuone bwana. Maana namjua huyu mtoto kichwa chake nimefundisha mwenyewe. Alipotazama akaniambia njoo nielezee. Akanielezea, akamwambia basi tafsiri niachie mwenyewe. Tafsiri niachie mwenyewe. Mambo ni mazuri. Hakuna chochote wala kuna madhara aina yote. Kwa hiyo si vibaya, vinginevyo hija uendi wala umra uendi wala kumzuru Mtume Muhammad uendi. Lakini ni khiari, hatujasema mpaka sasa hivi kwamba ni lazima, ni khiari. Lakini sasa unaangalia lipi lenye maslahi zaidi. Alafu na nyinyi ni walimu, mnasomesha, mnakutana na watu wengi, mnakutana na hivi. Kujikinga ni bora zaidi kuliko kitu chochote. Istamil alhimya waqta almarad. Istamil alhimya waqta almarad. Hiyo ni muhimu sana. Tuangalie kitu cha namna hiyo. Wala tusishughulike na maneno kwamba ile si nini, umbile inabadilika, inabadilika kwenda sehemu gani? Na kutoka wapi? Na ndio hizi zafasirika hivyo. Mheshimiwa njoo useme bwana, tutakuja kusema sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti wetu, mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na Naib Kadh Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Hamis Mataka, wajumbe wote wa Baraza la Ulama na Sheikh wetu mwenyeji wa mkoa huu wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum, Meya wa jiji letu hili la Dar es Salaam kaka yangu mstahiki Meya Kumbilamoto, mashekhe wote mlioko hapa katika baraza hili zito na kubwa, mama zangu viongozi wa jumuiya ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania upande wa wakina mama kwa upande wa taifa, Mama Shamim Khan, na kwa upande wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa kipekee mama yetu mke wa Mheshimiwa Mufti wetu. Itifaki imezingatiwa, na kwa umuhimu sana naomba tena nirudie kuwasalimieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, ninatoa shukrani nyingi sana, ninatoa shukrani nyingi sana kwako mzee wetu kwa kunipa heshima hii kubwa usiku huu wa leo, na katika jambo hili kubwa linalohusu elimu. Mheshimiwa Mufti, ulikuwa na watu wengi wa kualika katika jambo hili la elimu, lakini katika sisi wengi tuliopo wa sifa mbalimbali na wa umri mbalimbali, ukanielekeza mimi niweze kuja kushiriki na walau kuipamba hafla hii. Mimi ninakushukuru sana na ninakuombea kila laheri. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, umri mrefu wenye mafanikio zaidi insha Allah. Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi, wanafunzi na walimu, mazungumzo yameshakwisha kusemwa hapa na yamesemwa na mabingwa wa usemaji, tena mabingwa wa hadhara za namna hii. Kwa hivyo mimi sitakuwa msemaji wa urefu sana, isipokuwa ninachukua fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Mufti na wasaidizi wako wote katika ofisi yako na baraza zima kwa namna ya ubunifu na uthubutu huu mlioufanya wa kuhakikisha kwamba BAKWATA inashiriki kikamilifu kwenye kuandaa vijana waweze kupata elimu ya dini yetu ya Kiislamu na insha Allahu Taala baadaye waweze kuieneza katika nchi yetu. Jambo hili limeelezwa hapa kwa historia kwamba wewe ndio wa mwanzo na wasaidizi wako kuliandaa, kulisukuma, na leo tunalisherehekea hapa. Kwa kusema ukweli, tukuhongere sana mzee wetu, hongera sana kwa kazi hii kubwa na nzuri sana. Mimi nimepata fursa pia ya kusikiliza hapa kwa kiasi kidogo. Kwa kusema ukweli, nimepata kuwasikia maustadhi wawili watatu katika mada hizi za hapa mwishoni. Nilikuwa nateta hapa na mzee wangu Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole, lakini niliteta na wewe mwenyewe pia Mheshimiwa Mufti. Yale mambo niliyokuwa nikiyasikia wanayasema maustadhi hawa ndiyo mambo ambayo kwamba yapo kwa wingi sana katika jamii zetu huko vijijini, na ndiyo mambo ambayo kwamba yanahitajika kwa kiasi kikubwa sana watu wapate kuyaelewa, kwa sababu ni katika sehemu ya maisha ya kila siku wanayoyaishi watu. Kwa hivyo hili jeshi unaloliandaa ni kweli litakwenda kusaidia katika kuhakikisha kule vijijini na katika mawilaya yetu watu wanayafanya mambo katika usahihi na sio bora liende. Na kubwa hapa umesema darsa hili wanalolipata vijana kutoka Darul Maarifa linaongozwa zaidi na nidhamu, ili wanapokwenda kule waweze kuogelea kwenye bahari vizuri, tena kwa nidhamu. Na naibu kadhi Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole amesisitiza mambo kadha wa kadha hapa mazito sana, na mimi nisingependa kuyarejea. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti, unafanya kazi kubwa nzuri, na hiyo kazi iendelee kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyosema katika kutia msisitizo wa umuhimu wa kufanya kazi. Anasema na kuwasalimia watu katika neno la kwamba ninawasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunaitika kazi na iendelee. Kwa hivyo na kazi hii ya kuwapa watu elimu iliyo fasaha na iendelee. Ninajua nimeshapita mara mbili mara tatu kukusalimu, ninakuona namna ya tabu na shida kubwa unayoipata namna ya kuliendesha darasa hili. Wakati mwingine una mtu akikuangalia na kukutazama na vile umri wako, kwa kusema ukweli inatilisha huruma. Na leo nimefurahi umelikabidhi hili kwa watu wote hapa, wala kwamba si jambo la kwako wewe peke yako. Wakati mmoja moto ulipowaka hapa ilikuwa kadhia kubwa sana. Nilikuja kukudhuru pale nyumbani nikakuta taharuki kubwa kutokana na ajali ile iliyotokea, lakini hukukata tamaa, na leo watu wanaendelea hapa na mambo yanakwenda mbele, na yanakwenda mbele ni kwa sababu jambo linalofanyika ni jambo la kheri, na inshallah litapendeza zaidi na zaidi. Mheshimiwa Mufti, mwisho, walimu wetu wengi wa madrasati zilizoko huko vijijini wako taabuni sana, na wanapata taabu sana kutokana na hali ngumu za maisha na namna kadha wa kadha. Ijumaa iliyopita niliswali, nilikuwa napita njia nikaipata Ijumaa yangu hapa Dar es Salaam, msikiti wa Kichangani kwa kaka yangu Sheikh Walid. Nikamsikia anasema katika hotuba yake, anasema ile kazi ya uimamu ni kazi, na ile kazi ya kufundisha madrasati ni kazi pia vile vile.
Lakini hizi kazi kule vijijini zipo kwenye wakati mgumu sana, na mimi kwa sababu ni kiongozi ninashiriki vyema katika majambo hayo. Na Mheshimiwa Mufti, niseme ukweli, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilayani kwangu Mkuranga linanishirikisha ipasavyo kwenye majambo yanayohusu baraza na muktadha mzima wa dini yetu ya Kiislamu. Jambo hili ninamshukuru sana mzee wangu Sheikh Hamas, namna ambavyo anafanya kunishirikisha. Halifanyiki jambo isipokuwa mbunge ni sehemu ya jambo lile. Alhamdulillah, tunajadili mara kadha, hata mfungo tatu huu Idi Pili tumejadili kwa kirefu sana na mashehe na baraza zima lilikuweko pale, wenye viti na makatibu. Tulikaa tukajadili na kupanga mipango ya kuona ni namna gani kuinua baraza letu na kuinua umma wa Waislamu, kwa sababu ukiinua umma maana yake unainua jamii yote, watafaidika hata wasiokuwa Waislamu pia vile vile. Sasa nukta hii ninayotaka kuisema, Mheshimiwa Mufti, najua kazi kubwa unaoifanya katika eneo hili la elimu. Ninakuomba kwamba kazi hiyo pia vile vile tukae chini tujadiliane, tubawabu kisawasawa kabisa na namna nzuri ya kuweza kujiimarisha katika upande wa kiuchumi pia vile vile. Na baraza linaweza, kwa sababu lina network kubwa inayokwenda mpaka chini, ili inshallah hawa maustadhi walioko huko pawe na namna ya kuweza kuwa na uhakika wa majambo yao. Na mimi naamini juu ya ustadi na ule uimara wako wa kusukuma mambo, ninaamini kabisa jambo hilo linawezekana. Linawezekana na inshallah litafanikiwa siku moja katika utawala huu unaotuendesha nao ukiwa mufti wetu na shekhe wetu mkuu. Mheshimiwa Mufti, mwisho kabisa nikushukuru tena kwa nafasi hii, na ninaamini Darul Maarif hivi sasa inafundisha elimu ya dini na elimu ya kisaikula, lakini katika kuandaa hawa vijana naamini umetoa hapa fursa ya mashehe kuwa wanakuja kutoa mihadhara maalum kabisa katika darasa, kwa hivyo watapata nafasi kubwa. Lakini vile vile kama nafasi ikiwepo, tutafakari ikiwa iko kurugenzi ya elimu BAKWATA, kama ipo basi iwaze vizuri, pamoja na kupata elimu ya dini, pamoja na kupata na ile ya kisaikula. Nimewaona wengi ni vijana, yatafutwe na maarifa zaidi, ili wanapotoka wanapokwenda kule katika vijiji na wilaya zetu wawe na uwezo wa kufanya kazi mbalimbali za mikono yao na kuweza kuwafanya waweze kufundisha, lakini vile vile na kujipatia uchumi wao. Baada ya kuyasema haya, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.